Kwanza, mkuu wa shirika la Wasalvatoriani ulimwenguni kwa neno fupi tu la pongezi. Karibu Mheshimiwa mkuu wa shirika.
Take for you this. Dear brothers and sisters,
Wapendwa wa ndugu zangu waume kwa wake,
it is a gladness on behalf of the all Salvatorians that I would like to greet the main presider, His Excellency Archbishop Marek Solczyński, Apostolic Nuncio for Tanzania, and the co-presiders, His Excellency Jude Thaddeus Ruwa'ichi, Archbishop of Dar es Salaam, and His Excellency Bishop Telesphore Mkude, Bishop Emeritus of Morogoro.
kwa furaha kubwa, kwa niaba ya Wasalvatoriani wote ningependa kumsalimu kiongozi wa ibada hii alianza Mhashamu Askofu Mkuu Marek Solczyński, balozi wa Baba Mtakatifu nchini Tanzania na waadhimishi wenza, Mheshimiwa Yuda Thaddeus Ruwa'ichi, Askofu Mkuu wa Dar es Salaam, na Mheshimiwa Askofu Telesphore Mkude, Askofu mstaafu wa Morogoro.
With great esteem, I would like to greet all the other bishops, priests, consecrated persons, and all the members of the people of God here present.
Kwa heshima kubwa ningependa pia kuwasalimia maaskofu wengine wote walioko hapa, mapadri, watawa wa kike na wa kiume na watu wote wa Mungu mliopo hapa.
My special greetings go to the relatives and friends of our newly ordained bishop, as well as to all those entrusted to his pastoral care who are united with us through the wonders of the technology.
Salamu zangu maalumu ziende kwa ndugu na marafiki wa askofu wetu aliyewekwa wakfu hivi leo, na pia kwa wale wote waliokabidhiwa kuwachunga ambao wameungana nasi kupitia maajabu ya teknolojia na mitandao duniani kote.
Dear Bishop Lazarus, it is great joy for me to express to you, on behalf of the all Salvatorians throughout the world, our best wishes for your new pastoral ministry.
Mpendwa Askofu Lazarus, ni furaha kubwa kwangu kukuelezea kwa niaba ya Wasalvatoriani ulimwenguni kote, tunakutakia heri ya huduma yako mpya ya kichungaji.
You were and you always will be our comfort, rooted deeply in our Salvatorian charism and sharing in our common mission.
Ulikuwa na utakuwa daima ndugu yetu uliyekita mizizi katika karama yetu ya Kisalvatoriani na kushiriki katika utume wetu wa pamoja.
We are grateful that you will serve as a bishop, but in the same time, in our communities, we will miss your availability, your wisdom, and your fine sense of humor.
Tunashukuru kwamba utatumikia kama askofu, lakini wakati huo huo katika jumuiya zetu tutakumisi, tutakukosa kupatikana kwako katika hekima yako na ucheshi wako mzuri.
My greetings are accompanied by the words of our venerable founder, Blessed Francis Jordan. Francis Jordan says, Be a true apostle of Jesus Christ. Be zealous for charity and holiness. May you be burning fire and inflame everyone.
Salamu zangu zinaambatana na maneno ya mstahiki mwenye heri Francis Maria Msalaba Jordan, mwanzilishi wa shirika letu. Francis Maria Msalaba Jordan alisema, muwe mitume wa kweli wa Yesu Kristo, muwe na bidii kwa upendo na utakatifu, na muwe na moto unaowaka na kuwasha kila mtu.
Dear Confer Lazarus, may these words of our beloved founder always burn in your heart of disciple of Divine Savior.
Mpendwa ndugu yetu Lazarus, maneno haya ya mwanzilishi wetu mpendwa yawake kila wakati kwenye moyo wako na kukufanya umfuase Mungu Mwokozi.
As we know, inspired by the Holy Spirit, Blessed Francis Jordan founded our society for the purpose of the collaborating with the Church's apostolic mission everywhere and by using all means available.
Kama tunavyojua, akiongozwa na Roho Mtakatifu, mwenye heri Francis Jordan alianzisha shirika letu kwa kusudi la kushirikiana na utume wa kanisa kila mahali na kwa kutumia njia zote zinazopatikana zilizo halali.
For this, we are deeply delighted and thankful that our Society of Divine Savior can offer one of our dear members for this new mission to guide the people of God in the Diocese of Morogoro in Tanzania.
Kwa ajili hii tunayo furaha sana na tunashukuru kwamba shirika letu la Mungu Mwokozi limeweza kumtoa mmoja wa wanashirika wetu wapendwa kwa utume huu mpya wa kuongoza kanisa na kuwaongoza watu wa Mungu katika jimbo la Morogoro nchini Tanzania.
Dear brother and Bishop Lazarus, receive our most sincere wishes for a fruitful episcopal ministry.
Mpendwa ndugu yetu na Askofu Lazarus, pokea matashi yetu mema na ya dhati kwa huduma ya kiaskofu yenye matunda.
I know that with your skills and community building and collaboration, you will have much to offer to the church and society as well all.
Ninajua kuwa kwa ujuzi wako katika ujenzi wa jamii na ushirikiano utakuwa na mengi ya kutoa kwa kanisa na jamii kwa ujumla.
Keep always being the humble and well-balanced man we have known.
Endelea kuwa mtu mnyenyekevu na mwenye usawa na mwenye haki kwa kila mtu na kila wakati kama ambavyo tunakufahamu.
As our beloved founder, may you continue to be enlightened by the Holy Spirit of God.
Kama alivyokuwa mwanzilishi wa shirika letu mpendwa, na uweze kuendelea kuangazwa na Roho Mtakatifu wa Mungu.
May Mary, Mother of the Savior, guide and protect you in your service for the good of the Church.
Maria mama wa Mwokozi na kuongoze na kulinde katika huduma yako kwa manufaa ya kanisa.
With every good wish for God's blessings, please feel always accompanied with our encouraging and supportive fraternal prayers. Amen.
Kila laheri kwa baraka za Mungu. Tafadhali jisikie kila wakati kusindikizwa na sala zetu na kukutia moyo kwa kuungana nawe, kukushika mkono. Asante. Amen.
Leo wajongee pale mbele.
Kristo. Ningependa basi wale wa Salvatoriani tufanye haraka, mapadri na mabruda Wasalvatoriani wana zawadi ya kumpatia Baba Askofu, waliamua kuweka katika maandishi kwenye bahasha. Naomba bahasha iletwe na wengine wakija hapa mbele tungefurahi zaidi. Alafu tunampatia ni kiasi cha 11,100,000. Zaidi ni kwamba zawadi nyingine ni uongozi wa Wasalvatoriani Generate, hiyo mitra, pete, ile fimbo ya uchungaji, msalaba, kasula na kanzu ya kiaskofu. Kila kitu kimetolewa na kama zawadi na Generate. Asante.
Tunaomba hiyo zawadi Baba Provincial uilete hapa mbele kwa niaba ya Wasalvatoriani wote wa hapa Tanzania. Asante sana.